Hali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza darasa moja la kijanja kweli kweli. Katika siku ambazo nahitaji munisikie, munisikilize vizuri, basi ni leo. Nadhani mkononi mwangu nina hii balbu. Sawa. Hii ni balbu ambayo sasa hivi kila kona ya Tanzania hizi balbu zimejaa sana. Sawa. Faida ambayo leo mtaipata wanafunzi wangu ni kwamba baada ya kuangalia darasa hili la leo mtaweza kutengeneza balbu hii hapa. Sawa? Kuanzia leo mtaweza kutengeneza balbu hii hapa. Nikwambie tu kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizi hapa chini. Nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Nitafute kwa sababu kuanzia sasa hivi naanza kufundisha kule kwenye group la WhatsApp, naanza kufundisha jinsi ya kutengeneza vifaa vya umeme. Lakini leo nimekuja kukuonyesha kidogo tu hii balbu utaweza kuitengeneza. Just imagine kuna vifaa vingapi vya umeme ambavyo wewe hujui kuvitengeneza. Kwa hiyo hii balbu huwa haifi. Sawa? Itakufa kwa mtu ambaye sio fundi. Kwa una uwezo wa kutengeneza hii balbu ndani ya dakika moja tu. Sawa? Nikwambie tena wewe ambaye bado haujapata flash ambayo ina full tutorial za umeme, yani madarasa yote ya umeme nimeyaweka humo, yameboreshwa kweli kweli. Kwa gharama nafuu sana utapata popote utakapokuwa katika Tanzania hii. Hata wewe ambaye upo Kenya, uko Malawi, uko Zambia, uko Uganda, kokote pale flash itakufikia kwa gharama nafuu sana. Namba zangu hizo hapo chini, ni cheki muda wowote. Hata kama una kazi yako unaweza kufanya kazi na mimi, unaweza kuniuliza swali lolote nikakujibu wakati wowote. Okay, hii balbu kuna wakati na watu wengi sana nadhani mtatoa ushuhuda, mta comment hapo chini. Ni mara ngapi ukiwasha balbu yako hii huwa inawaka mwanga huu hapa? Umeona huu mwanga? Huu mwanga maana yake hii balbu ndio imekufa. Tumeelewana? Watu wengi sana wanabadilisha hizi taa kwa sababu ya kuwaka mwanga huu hapa ambao unawaka. Tumeelewana? Lakini nikwambie tu, ukiona taa inawaka hivi maana yake hii taa imekufa sawa, lakini una uwezo wa kuifufua. Tumeelewana? Kama vile TV inapoungua, pasi, feni na kadhalika, vyote vinatengenezwa. Vyote hivyo nitakufundisheni katika darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini. Okay. Jinsi ya kutengeneza taa hii hapa. Kwanza tunaifungua hivi. Umeona hivi hapa ndani. Hapa ndani kuna balbu ndogo ndogo, kuna LED. Hizi LED ni balbu ndogo ndogo, sawa? Kwa hiyo ukiwa unaiwasha hii, ukishaifungua hapa, ukiiwasha utakuta taa zote hizi haziwaki. Alafu kuna taa moja tu katika hizi ambayo itakuwa inawaka. Hili ni darasa A. Darasa B tunaenda kufanya practical kabisa. Na nimekwambia hivi, kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp na unahitaji kujua kila kitu katika umeme, ni cheki namba zangu hizo hapo chini, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Nikwambie tu, unatakiwa fundi uweze kutengeneza hii. Sawa, na uhakika hata wewe nyumbani kwako ziko balbu kama hizi ambazo umeziweka ndani ambazo unahisi kuwa zimekufa lakini hazijafa. Tumeelewana? Hili ni darasa B. Usisahau kwa wewe ambaye unatazama na bado haujasubscribe, bonyeza batani yako hapo chini subscribe, sawa, na place ile button ya kengele ili uweze kupata notification ninapoweka darasa. Hili ni darasa A. Twende katika darasa B.